Wa kike na wa kiume wako mahali hapa Bwana, wanahitaji kula na kunywa. Napo sasa Bwana, majira haya Baba umemsimamisha mjoli wako anapokwenda kusimama Baba kwa ajili ya watoto wako hawa, sio kwamba ni yeye Bwana, bali wewe ndiye Mungu uliyemsimamisha, na wewe Mungu ndiye ulioko ndani mwake Baba, ukimtumia kama chombo kuwasilisha ujumbe huu, na sisi watoto wako tunaomba Bwana Yesu ukatufungulie masikio yako ya kiroho tuweze kula na kunywa neno hili Bwana ambalo umeliandaa tangu misingi ya dunia, liweze kuwa Baba baraka, liweze kuwa Baba ukombozi. Tazama, ndiposa Bwana tunasimama kinyume na kila kazi za ibilisi na kila madhabahu za ibilisi na kila yule anayekuja kuiba na kuharibu kila ambacho Bwana unakwenda kuipanda kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme ashindwe, wote tuseme ashindwe, wote tuseme ashindwe, sema.
Ashindwe! Ashindwe!
Kama ilivyokuwa wakati ule wa Sodoma, maana watu walipenda kula, kunywa, kuoa na kuolewa. Nimeonyesha kwa nini, mbona hata hamnishangilii? Hali inabadilika. Watu pale ninapoishi Katoro, katika mji huo ni mji mdogo, wengine mpaka wanajidharau kuzaliwa kwao, anaanza kujikobolesha kama mpunga, anajiona hafai, anajiangalia kwenye kioo, akijipima anajiona hafanani fanani kununulika na kulipa, anaenda kujikobolesha tena, anajiangalia, anaona hapa rangi inaelekea, anajikobolesha, anajiangalia, anaona nimeelekea, anaweka nywele zingine za bandia zinarara mpaka hapa, anajiangalia, ndiye anaona hapa sasa nitanunulika. Amen. Uzuri wa mwanadamu, uzuri wa mtu yeyote, uzuri wa kufuia rangi, sio mikwara, sio nini. Wengine mpaka umemeza madawa makalio yapanuke. Hiyo sio kama ilivyokuwa wakati wa gharika. Huu ni unabii unatutabiria Yesu mwenyewe kwa kinywa chake. Kwa hiyo dunia watu wanataka waibebe, hawataiweza. Ulishabebeka, utakuwa hapa hapa, hakuna kutoka mahali pale ulipo. Kwa hiyo tuangalie ana maana gani Yesu kusema kama ilivyokuwa wakati wa gharika, watu mpaka gharika inanyesha mvua wasitambue ni lini itanyesha, wasitambue ni lini itatumaliza, wasitambue ni lini kutakuwa na ukomo. Hata leo hii tunaposema jehanamu, wengine hatujatambua ni lini itakuwepo na wapi itakuwepo, na wanaona aliyekufa amekufa, wachaga wa maraga wakwe sawa, wewe sema hivyo, lakini Yesu anasema akija lazima akute waovu wapo. Maana hiyo lazima atarudi, lazima atakuja, maana amesema mwenyewe. Na kama amesema mwenyewe, naona jiamini, unasema aliyekufa amemaliza roho kwake, wewe sema, wewe fanya. Wengine hata hawariziki na nyumba zao, wamekuwa watu wa kutaka kuolewa olewa, kuoa oa ovyo ovyo. Hata na kupenda sio kupenda, kumekuwa ni kutamani tamani tu, maana anayempenda anaishi naye mmoja. Lakini wengine wamekuwa kama hata niliposhuka hapo Kahama nikapita kwenye ni kibanda limoja hivi, kuna mavimulimuli mengi. Nilipoangalia nikakuta kumbe ni wanaochajisha simu. Makobe yale yanatoa vimulimuli na zile soketi zingine zimechomeka kwenye simu. Niliposimama pale namsubiria mtumishi anifate kunileta huku, nikaziangalia zile kobe. Mwingine akaja akampa lililojaa, akachomoa akaweka lipana lililokuwa tofauti na lililotoka. Nikaanza kwa kumbe na kobe ni kama maraya, hata liwe lipana inabeba, liwe lidogo inabeba, liwe la namna gani inabeba. Ni chomoa chomeka, chomoa chomeka, kobe moja. Na ndivyo ilivyo hata kanisa la leo, watu wa leo Hawariziki na mmoja, anataka mweupe, mweusi, mnene, mrefu, mwembamba, wowowo, we. Hiyo ni kobe, chaja ya kobe hairiziki na betri moja, kwa sababu ni nyakati ambazo watu wanapenda kuoa na kuolewa, kunywa na kulewa namna zote. Alafu mwingine anasema eti pombe Yesu aliibariki, harusi ya Kana ni nzuri, maana Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Lakini ukifuatilia vizuri matumizi ya pombe, wengine wanaume wamekoswa busu kwa wake zao sababu ya hayo mapombe, maana mdomo unanuka kama huku. Sasa atapiga busu wapi? Wapi? Maana mimi pombe nimezinywa, nimezipika, ninazielewa. Yaani mdomo ni kama mkundu. Kumsogelea mwanamke mpaka ajitetee mwanaume, garuka gashi. Harufu inamtesa, garuka gashi. Lakini kama amepiga Colgate, anashika Biblia, anaimba Zaburi, hata hasumbuliwi wala humwambii geuka, atakuwa tayari, maana harufu iko safi. Ya nini mpaka ujitetee? Piga Colgate uone, busu utazikimbia. Busu utazikimbia. Watu tumepoteza chaneli kwa sababu ya mawazo potofu ya mitaani. Mtu mwingine akawa anasema mchele ni mmoja lakini mapishi mbalimbali. Nani alikuambia? Nani alikueleza kwamba utakapofanya hivyo ndio umeiweza dunia? Maana kila mmoja anaenda na sifa yake. Mimi mnaniita mchungaji, mnaniita mhubiri, lakini mtu ukimuita we malaya, we mlevi, atakavyokutukana hutasahau. Tumekosa uaminifu katika maisha yetu, na wengine mpaka makanisa yametukanwa kwa sababu ya watu hawabadiliki tabia, anahama nazo, anavunga kwenda kusari, humo humo ndimo kuna hawala, anavunga kwenda kusari, humo humo ndimo anafanyia ushirikina, anavunga kwenda kusari, lina roho mbaya. Hata kwa nini mwanzoni hakuwa hivyo? Wakati wa harusi, wakati bado ni wachanga, bado ni wapya, bado wanajileta, alikuwa akileta Colgate, analeta na maji ya kunawa, anampa mume wake mpaka goti. Baadaye aliposikia kwamba mwanambati alijinga kulembati, ulina bangi na tena anaachana kuleta Colgate, anaacha kuleta maji, eti kwa sababu alisikia yule ana hawara kule. Nenda kwa hao hao unaowapenda. Kumbe badala ya kuongeza vikorezo ukawapiku wale, ndio unaendelea kumsukuma aende. Lazima tuwe na akili. Wewe ni mume wako aliyekuleta, umesikia tu ana hawala fulani, unalala na taiti, unafikiria atarudi kwako? Anaenda, anaenda, maana umemfukuza, umeweka geti, umeweka uzio, hataki, maana hutaki. Kama hutaki anaondoka, wako unaompa. Mama, msipochangamka mnaachwa nteba. Cheza na mwanaume yaliyoyuka, hakuna walioyuka kama wanaume. Maana wewe uko kwa wanaume, likisema natoa haya geti wake, akikuona wewe unapigwa mti. Wewe ukiliona utali nini? Linaleta na nyumbani mnakuwa wawili. Utali nini? Hebu muwabembeleze, msiangalie yale ambayo yanaweza kuharibu maisha ya kiroho. Tusimame na neno la Mungu katika maisha yetu. Tumepoteza mwelekeo bila kujua nyakati na majira. Tumepoteza mwelekeo bila kujua tunakoenda. Na mara nyingi watu unapokuwa unawahubiria neno la Mungu wanadhani labda ni kama sijui unalipua, sijui ni kama unawadanganya, ni kama unawaambia nini. Lakini kusema na kweli, neno la Mungu linatengeneza mtu. Mimi makuzi niliyokulia pale niliko, aliyeniona jana hawezi kujua kwamba leo ndiyo mimi. Sigara nimevuta, Mpaka na bangi nimezivuta, gongo nimezichemsha na nimeziuza, nimepigana mpaka na vya kuiba ninachomoa, mambo mengi nimefanya ambayo ni ajabu ajabu, mpaka nikajiunga labda niende kwa kikosi cha majambazi, tukawa nao watu 10, watu 6 kwa macho yangu na masikio yangu wanakamatwa, wanachomwa moto mpaka kufa. Wawili wamefia gerezani, mmoja ndio bado alilemaa, walipiga miguu. Yaani katika watu 10 anaendelea na kudunda na kubadilisha mavazi ni Garasiani kwa watu 10. Ndio maana nimechukua nafasi niwe nalihubiri neno la Mungu mpaka naenda kuzimu na hubiri, kwa sababu ninajua uzuri wa neno la Mungu linavyotengeneza mwanadamu.
Amen, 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 amen.
Ukitengeneza moyo wako, maisha yako yakamwekea Kristo, lazima hata jamii itakuheshimu. Mimi mpaka naitwa na kwenye ODC, vikao vya serikali.